Mkurugenzi idara ya michezo Hassan Khairallah amesema lengo limefanikiwa, walimu waliopewa mafunzo ya kamisheni maisha uwezo wa kufundisha, pia kuwaomba kamati ya walimu wakuu, wazazi na wadau kumuunga mkono Rais wa Zanzibar azima yake kuinua michezo nchini.
Michezo inajenga afya, michezo inaleta upendo, inaleta furaha, inamfanya mwanafunzi ajifunze vizuri. Lakini jengine, michezo itaibua vipaji vyao ambavyo leo na kesho na kesho kutwa huwezi kujua nini hatima ya mwanafunzi wako unayemsomesha. Usidhani tu kwamba physics, chemistry, Kiarabu, dini ndio vitakavyomwezesha katika maisha yake. Ukasahau kwamba ana sauti nzuri, ana uwezo wa kutunga mashairi, ana uwezo wa kucheza mpira vizuri, ana uwezo ana kipaji chake Mungu alichomjalia. Sasa tukiviviza, tutakuwa tunatengeneza jamii ambayo tunadhani kwamba akikosa huku basi hawezi kwenda kwingine. Kwa hivyo tushirikiane, niwaombe walimu wakuu, walimu wengine katika skuli, kamati za wazazi na watu wote na wadau wote, tushirikiane kwa pamoja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa lengo lake na azma yake njema ya kutaka kuona mambo yanarudi. Kwa hivyo tumeanza, kwa hivyo tushirikiane ili tuende vizuri.
Mwenyekiti wa Baraza la Michezo Zanzibar amesema wao ni jukumu lao kama serikali kutoa mafunzo na kuweka miundombinu sawa ya viwanja ambayo Rais wa Zanzibar ameanza kutekeleza kwa kuanza kujenga kiwanja cha Kitogani katika mkoa wa Kusini Unguja.
Tena natoa wito kwa Wizara ya Elimu tushirikiane kililahi kufanya mafunzo. Sasa bado uhusiano si mzuri, wala hakuna mashirikiano baina ya Wizara ya Habari na Wizara ya Elimu kuhusu michezo. Tunafanya hivi ni wajibu wetu, lakini na sisi tupokewe. Tunafanya sisi, baraza jukumu lake ni mafunzo, miundombinu na kusaidia ni timu za taifa.
Na washiriki waliopata mafunzo hayo wamesema bila mafunzo hawezi kuibua vipaji na watakuwa makini juu ya elimu wanayoipata. Nikiripoti Mwatima Abdallah.